Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amemtaka mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA Lazaro Kilahala kuwasilisha majina ya mameneja wa kanda na mikoa wa TEMESA ambao wameshindwa kutekeleza majukumu yao ya kuwahudumia wananchi ili waweze kuchukuliwa hatua. Bashungwa ametoa agizo hilo jijini Dodoma kufuatia kupokea malalamiko ya mara kwa mara kuhusu huduma zinazotolewa na TEMESA ikiwemo kivuko cha MV Tanga kilichopo mkoani Tanga, ambapo ameagiza katibu mkuu kuingilia kati na kubaini changamoto zinazokwamisha kivuko hicho. Aidha, Bashungwa amemtaka katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi kuangalia namna bora ya usimamizi wa TEMESA katika kuhudumia vivuko nchini ili kuleta manufaa ya uboreshaji wa huduma za usafiri na usafirishaji.
Katibu mkuu, ili nakuachia wewe, lakini TEMESA tunaona mikwamo mingi kwenye, yani kunakuwa kuna kubahatisha kwingi badala ya kufanya proper diagnosis na kuintervene wakati sahihi mahali sahihi. Hii Tanga yani napigiwa simu kila siku, lakini spare mara imefatwa, nyingine imepelekwa, imegundulikwa kuna nyingine, yani na sio Tanga peke yake, ni maeneo mengi ya vivuko. Kwa hiyo kama nadhani katibu mkuu angalie tufanye MRI kwenye capacity za TEMESA na upande wa ufundi na nini, tuangalie nini kifanyike. Hatuwezi kuendelea hivi. Ni upande wa TEMESA, na kama kuna watu wazembe, hiyo tathmini tuambie tu adjust wapi na namna gani ili kuongeza ufanisi wa taasisi. Na majuzi tumezindua strategy, nidhani itatusaidia kwenye mwelekeo mpya. Kwa hiyo katibu mkuu, hili na hili la Tanga ingilia kati, naona aliendi. Kwenye upande wa CRB, ERB na EQRB, juzi kuna jengo limebomoka kule Kigamboni. Sasa tusubiri majengo yabomoke, na wakati nyinyi ndio regulatory bodies za kusimamia compliance. Niliwaagiza mfike site, sijajua mmefikia wapi, lakini tungependa kuona hatua zinachukuliwa kwa negligence ambayo zitakuwa zimejitokeza, ili na wengine wajifunze kwamba compliance ni jambo muhimu. Lakini pia msireact baada ya matukio, kwa sababu matukio yakitokea yanakuwa yameshaleta damage, maisha yamepotea na mali zimeharibika. Kwa hiyo CRB, ERB na EQRB muwe proactive katika kusimamia sekta ambazo mnazisimamia, na pia muwe na synchronization ya ushirikiano katika kushughulika na kushughulikia wale ambao hawacomply kwa mujibu wa sheria. Watanzania tu kupitia nyinyi ndio tunategemea mtasimamia sekta na kuwa wakali na kuchukua hatua kwa wale ambao wana abuse taaluma ambayo mnaisimamia. Kwa hiyo la Kigamboni hili ni kupitia kwenu, nataka kuona hatua zinachukuliwa. Lakini kama sheria zenu ziko wiki, zilete tuzipe meno ili muweze kuchukua hatua ambazo ni kali dhidi ya watu ambao wanakiuka taaluma hizi ambazo mnasimamia.